Mimi simfahamu kabisa Harmonize, namfahamu Diamond na wasanii wengine. Ni maneno ambayo aliweza kuyatamka mkali wa kuchekesha kutoka hapa Bongo anayejulikana kwa jina la Dulvani. Dulvani anadai kwamba yeye hajawahi kusikia kabisa msanii anaitwa Harmonize. Dulvani wakati anaulizwa kwamba anamfahamu Harmonize, ndipo alipoweza kujibu kwamba Harmonize simfahamu, nawafahamu wasanii wengine kama Diamond Platnumz, namfahamu Rayvanny, lakini Jay Melody, Mario, Nandy na wasanii wengine wengi, na kudai kwamba yupo huyu ambaye anaibukia kwa sasa Jaiva. Ndipo aliposema Dulvani kwamba Harmonize hajawahi kumsikia, hivyo hajui anafanya kazi gani. Kama ni mwanamuziki wa hapa Tanzania, basi kwa upande wake yeye hajawahi kumsikia wala hamfahamu. Lakini pia Dulvani aliweza kujibu swala ambalo lilikuwa linamhusu kwamba kama Rick Ross the Boss ameweza kumtaja Harmonize kwamba anamfuatilia, inakuwaje yeye hamfahamu? Dulvani aliweza kujibu kwamba Rick Ross hatuwezi kujua alimuona wapi, ila kwa upande wangu mimi simfahamu Harmonize. Haya yalikuwa ni maneno ambayo aliweza kuyazungumza Dulvani akionyesha kwamba yeye hajawahi kumsikia mtu anaitwa Harmonize na hajui anafanya kazi gani au anajishughulisha na nini. Lakini kwa upande wake anadai kwamba kuna wasanii ambao anawafahamu na anawafuatilia hapa Bongo, ila Harmonize hamfahamu. Wengi wakahisi kama ni kichekesho, kwa sababu Harmonize tunajua ndio mpinzani wa karibu zaidi na Diamond Platnumz. Hivyo Dulvani kwa kujibu hivyo ni kutokana na kwamba yeye ni yupo sana upande wa Diamond Platnumz ambaye ni mhasimu wake na Harmonize, hivyo ni halali kusema kwamba hamfahamu kwa sababu ni hasimu wake. Hivyo wengi wanapenda sana kupitia mgongo wa Diamond Platnumz ili waweze kuwa karibu naye. Hivyo Dulvani hatuwezi kushangaa kwa sababu yeye toka awali yupo upande wa WCB. Huyo ndio Dulvani.